Sasa na namna bora nzuri ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni ile aliyoielekeza yeye, sawa. Unajua kuna muda mwingine kuna aina nyingi ya kumswalia Mtume, Muislamu anaweza akachanganyikiwa, ashike ipi aache ipi, au ipi ni bora zaidi, sawa. Sasa namna bora ya kumswalia Mtume ni hii hapa, pale ambapo aliulizwa na masahaba, ewe Mtume wa Allah, qad arafna kaifa nusallimu alaika, sisi tumeshatambua ni vipi tukusalimie. Sasa fa kaifa nusalli alaika, ni vipi sasa tutakuswalia ya Rasulullah, sawa eh? Mtume akawaambia semeni, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Sawa eh? Ewe Mwenyezi Mungu, mswalie Muhammadi na familia ya Muhammadi kama ulivyowaswalia familia ya Ibrahim, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa na wewe ni mtukufu. Sawa. Lakini vile vile, ewe Mwenyezi Mungu, mbariki Muhammadi na familia ya Muhammadi kama ulivyowabariki familia ya Ibrahim, hakika wewe ni mwenye kusifiwa na mtukufu ya Allah. Hii ndiyo namna bora ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile inajuzu kumswalia Mtume kwa hizi swigha, kwa hizi aina ya salamu fupi fupi, ili mradi salamu hiyo iwe na swala na salamu. Sawa eh? Swala na salamu, amani na rehma. Allahumma salli wa sallim ala rasulika Muhammadi. Hii inajuzu. Ewe Mwenyezi Mungu, mpe rehma na amani mtume wako Muhammadi. Au unaweza ukasema Allahumma salli wa sallim ala rasulillah, sawa eh? Au Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hizi zote zinajuzu kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hizi zote zinajuzu, lakini namna bora ni hii ambayo ameielekeza katika hadithi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Idhan adimi salata ala nabiyi Muhammadi faqabuluha hatman biduni taraddudi a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabiyi Muhammadi. Sawa, zidisha sana kumswalia Mtume Muhammadi, kwa sababu swala yako unapoifanya inakubalika, haijalishi uko na hali gani, una udhu hauna udhu, yenyewe inakubalika moja kwa moja, haina masharti mengi. Sawa eh? Matendo yetu ya swala ya saumu yapo baina ya kukubaliwa na kukataliwa, isipokuwa matendo ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi.